Hawezi. Lazima utengeneze mtu anasema ukaozeshe binti yako. Yaani binti ikifika wakati wa harusi unagharimia kinachoeleweka, sema amina. Kutimiza andiko. Sio unasema jamani, sasa ngojeni watu waje walipe mahari ndio tupange. Upange vipi? Wewe unatakiwa utoe mzigo. Usifurahie tu kuzaa, kuna kuozesha, amri ya Mungu hiyo. Yaani unatoa fedha. Unao watoto 8, ujue kuna ngoma 8. Alafu ziangalie hizi kumbi zote za harusi zilivyo. Ukumbi milioni 3, kuna hiki na hiki, basi utenge hapo. Imeshuka sana milioni 40. Alafu piga mara 8. Usifurahie tu kupakata, kuna ngoma mbele huko. Iko ngoma, iko ngoma. Usimwache mtoto aende mwenyewe kama kuku wa kienyeji, atakula sumu, atadokoa vyuma. Wewe unaambiwa kwamba ukaozeshe binti yako, ukamwozeshe kijana wako ili wakaongezeke. Na uwezo ukawa na nguvu ya kuozesha kama uko loaded. Lazima ujae. Sema sema nijae. Bwana Mungu atakubariki. Yaani kwa andiko hili Mungu anatoa ultimatum kwa wote ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Lazima muwe kwenye harakati ya kuhama. Sema amen. You need to build your own house. Ninaliingiza ile neno by force kwa sababu Mungu anakwenda kufanya jambo. Sema amen. Ni Mungu amesema jengeni. Mungu anasema jengeni nyumba, mkazae wana na watoto, alafu kawaozeshe binti zenu. Ukuma unaipata hiyo. Ukisema tu nao lazima utenge mwanangu. Sema amina. Unamwozesha binti, sema amina. Unamwekea mazingira, sema mazingira. Mazingira unayoyatengeneza, sema amina, ndio hayo yanayokupa heri huko mbele. Ninamwomba Mungu akupe nguvu ya kutengeneza mazingira. Bwana akakufanyie neema. Mungu akakupe haja ya moyo wako. Bwana akakutendee makubwa. Kinachosumbua watu hawana bidii. Umetulia, tunasema nangoja Bwana kwenye lipi? Bila wala mngojao Bwana watapata nguvu mpya, sio wamefanya kazi mpaka wakachoka, alafu Mungu anawapa boost. Sio umekaa mwenyewe umejitulia tu, haleluya, namsubiria, namsubiria, namsubiria. Ndio kila kitu bana, hata ndio mapenzi ya Mungu tu. Kama Mungu anatupa riziki ya kula leo sawa, sipotupa sawa. Huo sio mchezo. Ukifika kwenye hali hiyo, lazima uelewe chakula unachokula ni Mungu tu amekishusha kwa ajili ya watoto wako. Huwezi ukasema kila kitu bana, tunangoja riziki. Hakuna cha kungojea kutoka kwa Mungu. You have to work. Yesu mwenyewe anasema asiyefanya kazi asile. Alafu akaongeza gia ya pili, kila mtu ale chakula chake nini peke yake, kuzuia usiende kula kwa dada yako. Unaleta matatizo. Ndevu ni ushahidi kwamba wewe ni lion. Sema amen. Hata kama dada yako amekualika unakula mfululizo, kula huku unalia, kuonyesha kwamba upendi. Sema amina. Sio unakula umevua na shati kabisa na kifua umeweka wazi namna hii. Onyeshe kama upendi. Sema amina. Mungu afungue milango. Ninazungumza na mamilionea. Sema amina. Ninazungumzia na simba walioloana maji. Sema amina. Simba ni simba tu, hata akiloa maji lazima ainuke. Na siku zote anayeshambuliwa, Yesu anasema hivi, huwezi ukateka mji kabla hujamkamata mwenye nini? Mwenye nguvu. Ndio maana hata shetani anataka kufanya uharibifu wowote au kutesa kitu chochote, cha kwanza anampiga nani? Mwanamke. Kwa sababu huyu amekaa kama lioness, ni simba hilo. Sema amina. Ambalo liko tayari kujibu mapambano aina yote. Ndio maana amesifiwa kwamba ana uwezo wa kuliangalia shamba akalinunua akaenda. Ukiona mwanamke yeyote yule eti amepewa talaka analia mpaka anazimia, ujue kichwani hana hela. Ati eti nasikia kufa, nasikia kufa, moyo umetoka, umetoka wapi? Huna mzigo. Benki hazikujui wewe, sema amina. Lakini kwa mwanamke yeyote ambaye ni mjasiriamali, amevikwa utukufu wa kimungu, hata akipewa talaka namna hii, anaishika, anaiweka chini, anaangalia, anarudi mwenyewe. Sema amina. Nguvu ya uchumi, nguvu Wamenyang'anya wote, sijui itakuwaje jamani. Wewe kunyang'anya watoto ndio umepata trip ya kwenda kwa Nzuu, sema amina. Piga biashara, mzigo kipanda tu, harufu ya vitumbua inaenda yenyewe, watoto wanatoroka. Hujaelewa, fedha ni nguvu ya mambo nini yote. Utaumizwa leo, lakini kesho lazima utatoboa. Siku hazifanani, sema amina. Wamekutesa Jumatatu, lakini Alhamisi yako inakuja. Bwana anakwenda kuyafanya mambo makubwa. Hautabaki Jumatatu tena, hautabaki Jumanne tena, Jumapili yako inakuja. Yesu Kristo kwa kutazama utukufu ulioko mbele alishangilia mauti ya msalaba. Maumivu yalikuwa makali, lakini aliona nyota neema iko mbele. Muulize jirani yako, unaona nini mbele? Unaona nini? Wewe badala ya kuangalia nyota ya asubuhi unamwangalia jioni, yatakushinda. Sema amina. Wale wamtegemea Bwana wanazo nguvu mpya. Hiyo kwa roho moja inama ni mshiko. Oh, mawifi wamenikalia pabaya, hela. Ukijaa na ukitulia, wote wanakuheshimu. Alafu wanakuwa upande wako kumpiga kaka yao. Wewe akili yako yote unajua utamshika mwanaume kwa nguvu ya sura ulionayo. Wazuri bado hawajazaliwa. Bado hawajazaliwa. Kuna siku hiyo sura itachuja mama. Hata uende kwa mganga kienyeji, hiyo dawa itakuma. Sema amina. Itakuma. Ukielewa tu kwamba wazuri bado hawajazaliwa, itakufanya uwe mganga. Itakufanya uwe nini? Mganga. Itakufanya uwe nani? Sura yako itakuwa na nguvu tu miaka ya 18 mpaka 26. Ikifika 27 inabidi uongezee vitu. Unaongezea. Na hivyo vitu vyote ni pesa. Hivyo vitu vyote ni pesa. La sivyo utaanza kuiba chaki za wanafunzi alafu unaenda alafu sura unaiharibu, kuna pesa. Mtu mmoja aseme amina, glory. Bwana akakufungulia milango, sema amina. Bwana akaondoe maumivu ndani yako, sema ndio. Mungu akafanya jambo la tofauti. Ninaona kuna moyo wa mama umeinuka hivi sasa. Maumivu yote na machungu yameanguka chini, sema amina. Utakwenda kuinuka kama lion, simba jike. Wewe sio mtu wa kushindwa. Yuko mtu aliyekujua hata kabla hujazaliwa. Hakuna kitu chochote ambacho ni vibaya. Usiangalie haya yanayotokea, sio ya kwako haya. Yeye anakuwazia mema. Nasema anakuwazia mema. Wakati mwingine unaweza kusema nimeingia kwenye mahusiano naona sio mpango wa Mungu. No, bana hapo Mungu ana uwezo wa kurekebisha. Na kwa wale wote waliochelewa kujenga nyumba, unaenda kupokea grace today. Unaenda kuipokea neema. Siku hazifanani. Alhamisi yako inakuja. Walikuonea Jumatatu na Jumanne, Alhamisi yako inakuja. Nasema Alhamisi yako inakuja. Nasema Alhamisi yako inakuja. Mnyenyuke, angalia jinsi ambavyo Mungu anavyofanya vitu, sema amina. Afya yako ilikuwa imeporomoka, afya yako inaimarika leo kwa sababu unakwenda kujenga. Mtu mmoja aseme amina, glory. Usishike tu yale maneno ya watu wanaambia kwa nini unajenga, oh, sisi hapa duniani wasafiri, kwetu ni mbinguni. Sasa hiyo sio watu walokole, tuna vitu vya ajabu sana, unajificha kwenye maandiko. Kwa nini hujajenga nyumba mpaka leo na watoto unao? Hura pashota, hapa duniani ni wasafiri, kwetu ni mbinguni. Alafu hujui kwa nini anazaa. Hebu niangalie mama, umejenga nyumba ya vyumba vingapi?
Ndiyo. Viwili.
Una watoto wangapi?
Sina.
Huna mtoto, ndio maana akawa analia. Basi ukaitengeneze vema, sema amina. Huyu dada yangu amejenga nyumba ya vyumba vingapi? Viwili. Sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo. Ya kuongeza nyumba.
Kwa neno hili fupi tu, mama huyu anakwenda kuzaa watoto mapacha. Watoto mapacha. Sasa shetani anasema no, no, vipi Mungu amesema? Watoto nini? Mapacha. Mpe Bwana makofi na vigelegele kidogo. Na imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Mwinue hapo. Eti shetani anaweza kasema no kwenye madhabahu ya mlima wa moto? Gusa tumbo jepesi eh? Anenda pale ukapokea baraka kwa Lukumai. Naomba mnielewe kitu hivi. Unakwenda kujenga majumba mengi na ye mwenyewe atakwenda kuaibika huko aliko. Hili jambo ni very serious. This is prophetic. Unajua kabisa kwamba unaishi kwenye nyumba ambayo sio kiwango chako. Watoto mmojaza chumba kimoja, vitanda vyenyewe viwili, watoto nane, wanne wanne. Kweli kuna kupata division 1 hapo? Kuna kufaulu hapo? Mimi nataka nikuombee maombi yanaitwa zindiko, sema amina. Yaani kuanzia leo hautalogwa wewe. Mtu akuweka kwenye chupa inakwenda kupasuka. Eti akunyunyizie koroboi haitafanya kazi. Kwa maana kuna jambo linakwenda kutokea na malengo ambayo Mungu ameyakusudia yanakwenda kutimia kwako. Nasema yanakwenda kutimia. Yanakwenda kutimia. Are you ready for that? Nakupa mfano mmoja, yanakwenda kutimia. Ulikuwa kila wakati una mawazo ya kujenga, lakini unaona yanapotelea katikati, yanakwenda kutimia. Ulikuwa unataka kuploti vitu fulani fulani, lakini Mungu anakwenda kutimiza. Hakuna uganga wala uchawi utakaozuia kwako, na hakuna ndugu yako yoyote atakayezuia hiyo blessing. Sema amina bro. Hey, nasikia anointing. Sema amina. Kuna mtu mmoja Lukumai, kichwa chake kinamsumbua sana. Kila anapowaza kwenda spidi, kichwa huwa kinapasua sana. Yaani anasikia kinauma mpaka anasikia kama kuchanganyikiwa. Hiyo ni another spirit ya kuzuia maendeleo yako. Yuko wapi? Simama pale ulipo. Kichwa chako kinapasua kidogo. Simama upande ule, njoo upande wa Lukumai pale. Njoo hapa. Simama pale, nenda pale. Lukumai nimemchagulia watu watatu hapa. Sikiliza. Kitu kinachokwenda kutokea ni kikubwa mno. Sema amina. Kikubwa sana. Dada yangu wewe una nini wewe? Una nyumba ngapi?
Eh, nyumba moja ya vyumba vitatu na sebule,
Vyumba vitatu na sebule. Una watoto wangapi?
watoto saba.
Watoto saba. Nyumba hiyo haifai, lazima uongeze nyumba. Umesikia mtumishi? Huyu anatakiwa aongeze nini? Aongeze nyumba. Watoto saba, nyumba moja, vyumba vitatu, haiwezekani. Weka mkono juu. Weka mkono juu mama. Sema, ee Mungu, nimefunguliwa leo. Nyumba yangu haitoshi. Watoto ninao wengi. Ninaomba unipe neema ya nyumba. Asante Yesu kwa sababu umefanya. Hongera sana mama. Unaona, Mungu amekupa ishara, amekuponya mifupa yako yote. Fanya namna. Angalia, angalia. Mguu ulikuwa unasumbua. Na si ndio anafanya namna hii sasa. Unausikia tena? Unausikia tena? Wewe nenda kabebe zege, sema amina. Hivi vitu vidogo vidogo tu hapa. Mko tayari kupokea muujiza? Kichwa kinapasua. Lakini yeye haelewi chanzo ni nini. Sema amina. Haelewi chanzo ni nini. Huyu mzee unayemwona hapa ana akili sana. Katika tumbo la mama yake hakuna mtoto alizaliwa na akili kama wewe. You are very bright. Ufundishwi kitu mara mbili. Umeelewa? Lakini tatizo lako wewe unasikia kama kuchanganyikiwa. Mtu akikuuzi unaona kama upepo unakuja namna hii. Alafu ndugu zako wanadhani umepagawa. Wakati wewe hujapagawa, lazima ujue jinsi ya kucontrol hiyo hali. Sasa pepo limeingilia pale, maanake akasirika huyo anaweza akachoma hata nyumba.
Kabisa, kweli
Hiko ni kitu ambacho lazima unatakiwa uwe na understanding. Anaweza kachoma nyumba na anaweza kafanya jambo la aina yoyote. Umeelewa?
kweli kabisa, hata kwa nimekuwashauri
Umenielewa? Sasa ni hivi, Mungu ameona haya. Una nyumba ngapi?
na nyumba moja tu na sijaimalizia.
Na ndio, lakini kwa umri wako utakiwa uwe na sita. Sio, umenielewa? Weka mkono juu.
Sema ee Mungu, nisamehe kwa kuchelewa kujenga manyumba, na umri wangu huu na hasira zangu kuanzia leo ni mwisho.
Ee Mungu, unisamehe kwa kuchelewa kujenga majumba, na umri wangu na hasira zangu kuanzia leo ni mwisho.
Ee Mungu nirehemu.
Ee Mungu nirehemu.
Leta mkono. Tafuta. Tafuta maumivu ya aina yote uliokuwa unasikia.
Kimepoa kwa baridi.
Imepoa.
Yaani mishipa ilikuwa imesimama hivi sasa inakuwa kama baridi.
Wewe nenda kajenge nyumba. Jenge! Mpe Bwana makofi glory. Msogeze hapa kutabarukumai kwa ajili ya ujenzi. Vitu vingine ni vya ajabu. Uko tayari kupokea super deliverance? Nasema uko tayari kupokea super deliverance? Hebu sema super deliverance. Super deliverance. Shetani, ona aibu mwanangu. Huyu ameamua kwenda kujenga, mwachie. Ameenda kujenga, mwachie na Mungu. Inuka, inuka. Kisha ona aibu shetani. Sema amen. Inuka dada. Inuka. Una nyumba ngapi wewe? Moja, ukaongeze, sema amen. Mpe mkono hapo wa kuongeza nyumba. Piga magoti pale. Tatu, piga magoti wewe upewe nyumba hapo, sio nyumba moja. Nyumba bana. Aha. Una watoto wangapi? Watatu. Neema ya Bwana ikasimame juu yako, Bwana akakuwezeshe na nyumba yako iwe salama, watoto wako wote wakabarikiwe, na ili tishio la operation halipo tena. Mtu mmoja aseme amina. Mkague, mkague, mkague. Pima hiyo nyumba yako na watoto wako ulio nao, na upime na malengo yaliyoko mbele. Mungu anataka kwenda kubariki, na usipobarikiwa hauwezi ukawa na sauti. Lakini nataka niombe maombi ya kinabii. Sema amina. Uko tayari hapo? Ninajua wakati mwingine uwezo ukajua nini cha kufanya, lakini Mungu anakwenda kufanya jambo. Nasema anakwenda kufanya nini? Ya, lakini upepo wa kusi ukakubariki. Nasema upepo wa kusi ukakubariki. Uko tayari utembelewe na upepo wa kusi? Weka tu mkono wako vizuri juu. Amen. Huyo mtulize hapo hapo tu. Amen. Ona aibu, ona aibu, tuko kazini sisi. Amen. Mwacha mmoja. Unaondoka sababu Bwana Mungu wetu haangalii quantity, anaangalia quality. Anaangalia quality. Na mara zote Mungu anapokuwa amefanya jambo, amefanya nini? Jambo. Hebu sema amefanya nini? Jambo. Sema amina. Wale watu walitoa dhabihu. Kama walikwenda kukuloga wewe kwa kutumia mamilioni ya hela, hiyo 5,000 yako inabomoa kila kitu, kwa sababu imekwenda na Jehova. Hebu sema Jehova. Hebu sema tena Jehova. Ukiwa umesimama pale, yuko ndugu mmoja, moyo wako yaani umechanganyikiwa, hujui nini cha kufanya, alafu upande mmoja wa pafu lako umekuwa kusumbua, yuko wapi? Njoo, njoo mama. Nataka unielewe vizuri. Sema amena. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Ndugu yangu huyu, sema amena. Mapambano yako yamekwisha. Sema amena. Hivi unavyomuona huyu, vita hivi ulivyo navyo ni nguvu ya kuzimu, ni nguvu ya.
Ni kweli.
Na umeanza kushika pesa toka ulipokuwa kijana mdogo kwenye miaka 20.
Ni kweli kabisa.
Na hiyo hali imekwenda vizuri, imekwenda vizuri, lakini kuja kwenye 40s unaona kama kuna msukosuko wa aina fulani.
Kweli kabisa.
Lakini Mungu analeta upepo wa Kushi. Nasema Mungu analeta upepo wa Kushi. Ile standard aliyoiweka kwenye ile miaka 20, umeshika hela mapema sana wewe, mapema sana, pamoja na watu wamekudhulumu dhulumu sana, umenielewa bwana? Wamekudhulumu dhulumu sana, alafu mpaka akaunti yako imekuwa frustrated. Na hiyo ndio kitu ambayo inasababisha kwenye kichwa kuuma, ukizani ya kwamba nini kinachoendelea, lakini upepo wa Kushi, upepo wa Kushi unakwenda kubadilisha system yako. Cha kwanza, Mungu anakupa maisha marefu. Cha pili ni kwamba afya yako yote inakuwa stable. Cha tatu, Mapafu yako yote yamefunguliwa. Hem, tafuta. Usichoke kutenda wema, sema amina. Mshikilie Mungu, hakuna uganga wala uchawi. Na naona akaunti yako inakwenda kupanda. Utakapokuwa mwaminifu mbele za Mungu, kabla ya mwakani, majira kama haya, jina lako litajulikana katika nchi. Nenda na amani ya Bwana ukamshike Bwana. Ufahamu, kuna mambo ya tofauti sana nayaona katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Uko tayari kupokea muujiza wako? Nasema uko tayari kupokea muujiza wako? Nataka nikwambie, hata kama alikwambia kitovu chako sijui kilichukuliwa, hiyo ni takataka wakazike, lakini yuko Mungu wa Ibrahimu, yuko Mungu wa Isaka, yuko Mungu wa Yakobo ambaye ameamua kukuletea upepo wa Kushi. Ninaiona neema juu yako. Ili neno sikuelezi kukutia moyo na kueleza kitu cha uhakika. Amen. Amen. Hallelujah. Kifua kinauma wapi?
Nauma kutembea.
Tangu lini?
Siku nyingi nakisikia.
Kuna vitu viwili anatakiwa kurekebisha. Sema amen. Kuna vitu viwili. Amen. Usitumie nguvu. Mungu amekupa mifupa mizuri sana, lakini usipende kupigana. Kwa maana Bwana hajakupa afya ili upigane, na kuna mtu ulimuumiza.
Naomba unisamehe.
Kuanzia leo naanza upya.
Kuanzia leo ninaanza upya.
Nguvu ulizonipa nitatumia kwa kufanya kazi, lakini sio kupigana wala ubabe aina yote.
Nguvu ulizonipa nitatumia kwa kufanya kazi, lakini sio kwa kupigana wala ubabe wa aina.
Mtu mmoja aseme amina, glory. Uko tayari kupokea neema? Inuka Bwana. Sema, ee Mungu, nimesimama mbele zako nikitoa tangazo maalum kuanzia leo, sitaishi, nitaishi kama neno linavyosema. Sitahitaji kusaidiwa jambo lolote ambalo liko katika uwezo wangu. Ee Mungu, nisaidie. Wema wako na fadhili zako na upepo wa Kushi ukanifunike, na siku ya leo ukafanye jambo la tofauti. Sitalia tena na sitaumia tena, kwa maana siku yangu ya kufurahi imewadia, imewadia, na sitaonewa tena na uganga, uchawi, nguvu za giza kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Mimi ni wa tofauti kuanzia sasa. Upepo wa Kushi utani.